Jambo la tatu ambalo wametaka tueleze ni wale wanawake wanaoolewa wake wa pili, wanalalamika kwamba wadhulumika, wake wa siri, sio wake wa pili, wake wa siri. Na nyinyi ni kazi yenu nyinyi wanaume kuoa wake wa siri. Walalamika, wanasema hawapati huquq zao. Wacha niwaambie ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amemruhusu mwanamume anaweza akaongeza zaidi ya mke mmoja, sio wajibu, ni ruhusa. Lakini tatizo ni moja. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulath wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum. Sisi wengi wetu tunaotaka kuoa au kuongeza mke huisoma hii aya tukafika pale tunapotaka sisi, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', tukastop hapo, hata kuendelea kule mbele. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtahofia kushindwa kufanya uadilifu, basi bakini na mmoja, baki na mke wako mmoja. Hakuna lazima ya kuongeza mke na huwezi. Sasa kinachotokea leo, tunachukua advantage. Wanawake ni wengi, wanataka kustirika, tunatumia ndimi tamu za asali mwanzo mwanzo kwa sababu tunawataka, lakini baada ya kuwaoa tunawafanya mfano muhawara. Yani unamfanya ule mke wa pili kwako wewe ni starehe, si majukumu. Ukimhitaji saa 8 wampigia simu hoteli fulani, ukimhitaji baada alfajr wamhitaji hoteli fulani kwa karibu na beach, nitajifanya nakimbia kimbia pale niingie. Ukimhitaji hivyo, yani huishi naye kama mke, huishi naye kama wewe una majukumu juu yake, akapata haki zake hata kama ni siri, lakini apate hukuku kama mke na uwe na nia. Bal hata wengine imefika mahali hawatarajii kupata watoto na wale wanawake. Siku yule mke wa siri atazaa ndio siku kupewa talaka. Haram, hadha dhulm. Msichezee watoto wa watu, msiharibu tumuh zao, msivunje hisia zao, msibreak zile heart zao. Hadha haram. Msioe kama hamuna uwezo, msiwatese wanawake. Yeye amekubali kuwa halali yako bikalimati llah azza wa jalla, awe mke, na akakuridhia pamoja na uzito ulionao, labda una wake zaidi ya mmoja, na yeye akakubali awe ni miongoni mwa hao. Sasa natija yake wewe unamfanya ni chombo cha kustarehe. Wakati mwingine hapati masarifu yake kamili, licha ya kwamba mmeelewana, hana cha usiku yeye na akakubali, lakini pia na huo mchana pia ni nusu nusu, hapati kamili, haumuoni. Likitokea lolote Sheikh, yeye ndiye victim. Hadha haram. Wanalalamika wanawake wale wanaoolewa kwa siri. Hal tukisema hivi tumepinga ndoa za siri? La, hatujapinga, ila twasema ndoa za dhahiri ni bora na zina kheri. Ndoa za siri wacha zibaki siri kama ni maslaha, lakini kama ni madhara haifai ndoa siri, kama ndani kutadhurika mtu pale na atakosa hukuku zake. Kwa hiyo hatujasema ndoa ya siri haifai, madamu imetimia sharti zake, madamu mwanamke amekubali, wameridhiana, madamu baba ametoa idhini, madamu mahari impatikana, madamu mashahidi wawili walikuwepo, hiyo ndio ndoa, ni ndoa ya halal. Ama kudhihirisha ni sunna, lakini mkitaka kufanya kwa siri kwa maslah, basi iwe ni siri ambayo mwanamke hatodhulumika. Lakini siri hii tunaoieleza sisi leo ni hii ambayo wengi wao wanadhurika, ndipo wanalalamika, wallahi wanapata tabu. Kwa hivyo hii ni message nimeifikisha tena kwa ufupi, si kwa urefu, kwa sababu hii ni khutba na hatuna muda wa kusherehesha.